Davis Mberia, KTN Sports.
The national under-20 women's football team Rising Starlets entered their fifth day of residential camp in Kasarani ahead of their FIFA Under-20 qualifiers tie against Cameroon. The team will travel on Thursday to Yaoundé, Cameroon for the first leg before the return leg in Nairobi. Kenya qualified to the second round after getting a 10-1 aggregate win against Angola.
Kaa timu tuna feel poa juu tulienda Angola tukijua watatukazia, lakini tuliipiga. Tena vile tunaenda Cameroon tushaambiwa, tunajua ni wakubwa, lakini si tumejiamini. Kaa timu iko na morale, iko na psyche, tunaenda kudeliver na tunaambia Kenya citizens wakuwe ready, tunawapeleka World Cup.
Mi na feel kama tutawin cause game ya kwanza wakicheza Angola pia waliwin. Hatutajali hata kama wao ni wakubwa, tunaweza na tunaenda kuwachapa.
Rugby Africa President Herbert Mensah has emphasized the economic potential of rugby in Africa. Mensah is calling for a change in mindset from African governments and international organizations to increase investment in rugby in the continent.